Naam, niko na nyota wa zamani wa timu ya Simba Victor Costa na Mpoka Nyumba. Huyu ni beki wa zamani wa Simba ambaye anafananishwa na Che Malone. Sababu nini haswa? Ni watu ambao wanafanya mambo ya hatari sana, kwa maana mabeki ambao wanapunguza watu, hawabutui butui, wanapenda achukue mali aitulize, aanzishe, na imewekea tofauti na mabeki wengine. Na Victor Costa aliitwa jina la Nyumba. Hii ilikuwa ni mechi ya Simba dhidi ya Zamalek. Zamalek wakitoka kuifunga timu ya Real Madrid ile yenye Zidane, Zizou, wakuja kucheza na Simba na wakiwa mabingwa pia watetezi, lakini uwezo wa mchezaji kama Victor Costa Nyumba ulipata sifa katika siku hii miaka 2003. Ipigwa pasi mpira mrefu akauokoa, alafu akampiga chenga Hassan. Huyo alikuwa ndo mshambuliaji hatari muda huo katika soka hapa nyumbani barani Afrika, alafu kwa kujiamini akauanzisha. Sasa Che Malone amekuwa akifanya hivyo, lakini leo Che Malone amefanya kosa. Imemtokea po kwa Mtibwa. Kuna vitu gani ambavyo unatamani kumwambia avipunguze?
Kitu nimesikia ni utulivu wake, na labda kitu kingine labda cha kumwongezea asicheze na majukwaa, kwa sababu kuna sehemu nyingine haina sababu yote ya kutaka kupiga chenga. Kwa hiyo awe anaachia moja, kwa sababu ni chenga ya beki huwa inakujaga automatic. Yaani beki umtafuti cheza kumpiga chenga, yaani chenga zake zinakuja automatic, na zikija automatic unakuwa unafanya kitu kikubwa sana ambacho unawashangaza watu. Kwa hiyo ajitahidi sana chenga zake zile zinakuja automatic, asisubirie labda beki aje ampige chenga au atake kufanya vitu vikubwa sana, hapana. Yeye amepata, ameachia moja, kutokea ile imetokea automatic yani.
Lakini Victor Costa, wewe umesikia hili kuhusiana na kufananishwa na Che Malone?
Na mimi nadhani labda hayo maoni ya watu naona labda ndio tuwaheshimu hayo, kwa sababu mimi kipindi kile ninacheza watu ndio walikuwa wananiona mwenyewe, nilikuwa sijui nafanya vitu vya namna gani, lakini watu ambao walikuwa wananitazama ndio walikuwa wanaona nafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo nadhani na watu hao wao ndio wanamtazama beki wetu wa sasa hivi, nadhani wanachosema kinaweza kikawa kweli au la, wao ndio wanajua zaidi.
Lakini mara nyingi inakuwa ni ngumu sana kwa mabeki wakati kuwa na utulivu. Kwanza kwa upande wako, nini kilikuwa msingi wa kuwa na utulivu japokuwa mazingira yanaweza kuwa ni magumu, labda umetoka kupokonya mpira kwenye kisanduku, lakini bado unakuwa stable na kuanzisha mpira katika eneo sahihi na sio kubutua?
Kitu kikubwa ambacho kinafanya hivyo mtu awe ajiamini zaidi ni kuwa fiti. Tukishakuwa na fitness ya kutosha, basi vitu vingine vyote vinakuja vyenyewe automatic yani.
Wachezaji kama nyinyi mnakuwa mna background ya kucheza nafasi nyingine kabla hamjacheza mabeki. Kwa upande wako ulikuwa hivyo?
Ni sahihi kabisa. Mimi nimeanza na golikipa, nimetoka golikipa nikaja nikacheza namba 6, nilienda African Sports kipindi fulani, niko daraja la kwanza, nilikuwa nacheza namba 6, nilikuwa nacheza timu ya shule, nilikuwa nacheza beki, timu yangu ya mtaani nilikuwa White Star, nacheza namba 9. Kwa hiyo namba nyingi tu mimi nimecheza. Nilianza nayo, nimeanza na ubeki.
Kwa kuhitimisha, Victor Costa Nyumba, unaitazamaje Simba katika maboresho yake ya idara ya ulinzi, wakimwongeza Che Malone, wameongeza Hussein Kazi, kuja kuungana na Enoch Inonga pamoja na Kennedy Juma?
Simba iko vizuri. Labda kitu kikubwa ambacho nataka kusema mimi na watu wasinukuu vibaya, bado tujapata ile pattern yetu ya uchezaji ile kama Simba Sports ile. Bado ile haijatulia bado ile. Kwa hiyo